Kwa sasa turejee hapa ndani ya studio ambapo niko na Bwana Ken Odhiambo, Maureen Medza na Irene Mukuria pamoja na mrembo wetu hapa Mercy Muthoni ambaye yeye ana ulemavu wa kusikia. Maureen, nataka utueleze wakati unapokuwa unamlea mtoto ambaye ana ulemavu huu wa kusikia, ni mambo gani ambayo wewe kama mzazi unafaa uyaangalie ili uweze kumkuza ule mtoto naye ajihisi kwamba ni kawaida kama watu wengine?
Zaidi unahitaji kuwa na subra, manake Miles ameanza kusikia vizuri baada ya kufanyiwa upasuaji mapema mwaka huu. Inahitaji uwe na subra na yeye, manake mtoto mdogo anapokuwa anakuwa akijua yale mambo, environment yake. Akisikia mfereji maji yanamwagika, anajua yale ni maji yanamwagika. Lakini mtoto ambaye amefanyiwa upasuaji na ana tatizo hilo la kusikia, kila kitu lazima umweleze, uwe na subra. Akisikia mlio wa gari atashindwa hiyo ni nini. Lazima utoke naye nje umwambie ile ni gari imefanya huo mlio. Kuku akiwika, akiuliza, mwambie yule ni kuku ndo amefanya hivyo. Kuna siku tumekaa naye chumbani tunasoma, akasikia ndege. Mimi najua ni ndege, lakini yeye akaiuliza, what is that, what is that? Ikabidi tutoke mpaka nje nimuonyeshe wale ni ndege, ndo walikuwa wanafanya hivyo. Lakini pia usimweke tofauti sana na watoto wengine, iwe unasema huyu hawezi kufanya hivi kwa sababu ana ulemavu wa kusikia, kwa hivyo huyu atafanya. Inabidi uwajumuishe, maanake akiona wenzake wanajifunza ama wanacheza ama vile wanacheza na watoto wengine, ndio yeye na pia hajiweki kuwa ana utofauti, na pia anajijumuisha katika kucheza na watoto wengine, na hivyo inamsaidia pia. Maanake kuna kusoma darasani na kuna kusoma pia akiwa nje akicheza na watoto wengine.
Irene, wewe umebahatika kwamba umeweza kumpeleka Mercy katika hospitali ambayo amefanyiwa upasuaji na hivi sasa yuko sawa. Pengine ungewashauri vipi wale wazazi ambao wameanza kuona dalili kama pengine zile ambazo Mercy alikuwa nazo na hawana uwezo wa kufikia pale walipofikia? Wataishi vipi na watoto wao ili na wao waweze kulea watoto ambao wanaweza kuja kujitegemea? Maanake nadhani katika ulezi mama huwa unataka umlee mtoto wako akija akiwa mtu mzima awe anajitegemea,
Ningewashauri wazazi wenye wameweza kujua watoto wao hawasikii na wenye wameweza kujua mapema ya kwamba ni vizuri sana mtoto apewe a mode of communication. Kama mzazi unaweza amua kufanya surgery, cochlear implant. Hiyo ni decision yenye unafanya wewe kama mzazi. Kuna mwingine anaweza amua kutumia lugha ya ishara, ni vizuri, bora huyu mtoto akuwe na a mode of communication, asikuwe ni mtoto hataweza kujitegemea, hawezi zungumza, kwa sababu inaweza kuwa inamleta nyuma sana sana. So ningewashauri, whatever works for your child is what makes your choice right. Kwa hivyo kama unaweza join classes za signing, sasa utie bidii wewe bado kama mzazi, si uache mtoto aende peke yake na wewe mzazi hata uwezi sign. Kama unatumia hearing aids bado ni sawa, penye uwezo wako utakufikisha, lakini jambo la muhimu ni upe huyo mtoto a mode of communication.
ambao anaweza kuwasiliana na watu na kujieleza.
Yes.
Mwalimu Ken, nije kwako, nataka hapa uzungumze kama mzazi, sio kama mwalimu. Umetuambia kwamba binti yako Sandra sasa ana miaka 21.
Naam.
Unaweza kutueleza pengine safari yake wakati alipokuwa akikua ilikuwa namna gani?
Ilikuwa na changamoto zake. Jambo la kwanza tulikuwa in denial, hatukukubali. Tulikuwa tunataka tung'ang'ane, tumwezeshe, tujue ni shida gani, itatatuliwa vipi. Tukakimbia kimbia hospitali hii, hospitali ile. Ilipothibitishwa kwamba she's profound, profound deaf, yani hawezi kusikia kabisa. Ilichukua muda
Hiyo ilikuwa akiwa na miaka mingapi hapo mlipata kujua hilo?
akiwa na miaka 3.
Miaka 5.
Sasa tukasema sasa, ilichukua muda kukubali. But eventually hatimaye tukasema sawa, sasa tutafute jinsi tutakavyomsaidia. Ndipo tuliuliza, tukaulizia wataalamu, madaktari wakatuelezea jambo la kufanya ni mtoto apelekwe shule ya wanafunzi ambao hawezi kusikia ili aweze kupata ile the basic communication language, I mean language.
Aweze kuwasiliana na wengine na vile vile nasi. Sisi vile vile tulikuwa na changamoto, manake tulikuwa kumzungumza naye ilikuwa ni vigumu yeye kutuelewa na sisi kumwelewa. Sasa tulipompeleka shule akawa anafunzwa sign language, shule yenyewe Kamboi kule, Kamboi School for the Deaf. Akawa anaweza kusign vizuri, lakini akirudi nyumbani sasa akisign nasi sisi hatumuelewi.
Nyinyi hamuelewi?
Sasa ikawa ikabidi mmoja wetu, mimi mama yake, lazima mmoja wetu ajue sign language. Mke wangu, bibi yangu anajua kusign. Kuna vile vile kuna lugha ya signing ya pale nyumbani ile ya mkato, ya mkato kwa
Ile mwanzo una watoto wangapi pengine?
na watoto watatu.
Watoto watatu, na wao wengine wako sawa?
Hao wengine wako sawa. Mwingine yuko chuo kikuu Jomo Kenyatta, mwingine yuko kidato cha nne, anafanya mtihani mwaka huu. Wale wengine wote wako sawa. Nao vile vile kukaa na Sandra wakawa ni wanaweza kuwasiliana. Inafika wakati mwingine anataka kuwasiliana na sisi, lakini lazima tumuite dada yake ama nimuite ndugu yake ndiye aweze kunifanyia utafsiri niweze kumwelewa Sandra anasema nini. Kwa hivyo ni changamoto, nitawaeleza wazazi, kubali kwamba mtoto wako ana huu ulemavu na vile vile tafuta njia ya kutembea naye, usije ukamwacha, usimwache. Hatimaye mkija kuelewana utapata kama maisha inakuwa ni bora na ni smooth sailing, tuseme.
Okay, Maureen, pengine tuje kwako wewe kama mlezi, ni kipi ambacho ungewaeleza wengine? Manake katika familia mtu anaweza kuwa ni ndugu yako, ni mwenye mtoto ama ni jamaa yako mwingine. Si rahisi watu kukubali, maanake wengine wanaweza kuona ni mzigo. Pengine ungewapatia mawaidha gani ama ushauri gani kuhusiana na ulezi wa watoto ambao wako na ulemavu kama huu?
Kitu cha kwanza si mzigo, kama vile mwalimu alivyosema, iwapo utatambua mapema, ukiangalia zile milestones, maanake mtoto anafaa kuwa na milestones. Ukiona pengine kama kwa mwaka mmoja hajaweza kuzungumza, nenda kwa daktari. Ukishajua na mapema, uanze kumpatia usaidizi huo, pate hiyo mode of communication. Akishaweza ile kuzungumza, hata kama ni maneno mawili, neno moja, na we mwenyewe ukubali na uweze kueleza familia pia, haitakuwa mzigo vile. Tatizo inakuwa tu pale iwapo pengine mmekwenda sehemu na hajavaa ile cochlear implant yake. Maanake asipovaa mtu anaweza fikiria tu, huyu mtoto wa kawaida anaweza sikia. Kwa hiyo inakuwa ni muhimu yani kueleza wale watu ambao mnakaa karibu nao, kama pale tunapokaa tumeeleza majirani. Maanake iwapo pengine atakuwa ametoka nje na hajavaa hiyo implant, mtu anaweza piga honi gari, mtoto amesimama tu katikati ya barabara, anaweza fikiria huyu mtoto mjeuri sana, nampigia honi na haondoki.
Ndio, ama
Kwa hiyo huwa tunachukua jukumu hilo, kama pale tunapokaa tumeeleza majirani, wanajua. Na zaidi ya hapo pia anatumia service dog, yani umbwa wake huyo ndo alianza naye. Kwa hivyo akitoka nje anakuwa na service dog wake. Kukiwa na tatizo lolote, umbwa anabweka, yani na anaondoka na yeye. Kwa hiyo hadi sasa angalau baada ya kufanya upasuaji imesaidia sana. Maanake sasa anazungumza, anaelewa, anaenda shule ya kawaida kama watoto wengine. Kwa hiyo upasuaji imesaidia sana.
Haya, Irene, pengine katika kauli za mwisho mwisho, maanake hivi sasa nataka baadaye tuvuke upande wa pili tuweze kupata pia maoni ya wengine upande ule. Ungewaambia nini wale ambao mambo kama haya yanafanya watu wengine wanaogopa hata kwenda kujifungua? Maanake tumeelezwa hapa na Mwalimu Ken kwamba mojawapo ya sababu ambazo zinaweza kuchangia mtu kupata mtoto ni pengine kujifungua kwa njia ambayo haikustahili, ama wewe vile ulivyopata mtoto wako akawa ni preterm. Ungewaeleza nini wale ambao wanainukia sasa, wana hamu ya kuja kuwa na familia baadaye, iwapo mtu atakuja ajikute kwamba amepata mtoto ambaye yuko namna hii, amchukulie namna gani ili waweze kusonga mbele na maisha?
Jambo la muhimu sana ni early intervention. Wakati unaona tu the earliest symptoms that huyu mtoto anakaa hasikii, ni vizuri kutafuta daktari mwenye atafanya early screening, kwa sababu mtoto akijulikana akiwa mdogo, Kuna uwezekano kuwa ataweza kusaidika. Wakati mwingine unakuta hearing loss it's just mild ama moderate, na wakati kama huo mtoto asiposaidika kwa hospitali inaendelea ikikuwa more profound. Kwa hivyo ni vizuri from the onset, mtoto anapozaliwa, ni vizuri kama ni wewe mama uko na huyu mtoto nyumbani, do the basic sounds just to test. Unaweza chukua kama ni chupa, una shake, unaangalia kama huyu mtoto anasikia. Ukiona kuna symptoms, tafuta daktari mwenye anaweza fanya screening. After screening, usikwame hapo, tafuta the intervention. Tuko na group ya wazazi tunajiita Hands and Voices, and we advocate for early screening, early intervention, rehabilitation. Na bado wakati mtoto anapofika wakati wa kwenda shule, usimweke nyumbani. Tafuta shule anaweza kuwa anakubalika, mpeleke shule kama watoto wengine, asibaki nyuma.
Okay, sawa sawa. Pengine Bwana Ken, kauli ya mwisho kabla ya kumalizia.
Mimi nitawahimiza wazazi, don't be in denial, usikatae ukiwa na mtoto kama huyo. Alivyosema, mpeleke shule upate usaidizi. Don't walk alone. Walk with others and walk with your child. Tembea na mtoto wako hata akiwa na ulemavu wa aina gani, tembea na mtoto wako, kubali na mpatie usaidizi. Hivyo ndio tahimiza wazazi wafanye.
Sawa sawa. Masi, pengine una chochote ungependa kuwaambia watoto ambao wako kama wewe? Eh?
What will you tell other children out there?
Who have a similar problem like yours?
Tell them you're good.
I will tell them that I had a problem in my ear.
And now?
And now I was in Citizen.
Wow. Did they
Anything else?
great.
Yes.
Say thank you, baby, for watching.
Thank you.
Sasa mtazamaji, huyo ni Mercy Muthoni, na kama alivyokuwa ametueleza mamake Irene ni kwamba mojawapo wa matatizo ambao wanakuwa nayo watoto kama hawa ni kwamba kauli zao kuzungumza zinakuwa zinachelewa kiasi, lakini hawana tofauti yoyote na watoto wengine. Kwa hivyo iwapo utakuwa una mtoto ambaye ana tatizo kama hilo, usimtenge na wenzake. Pia kama alivyosema Maureen ni kwamba wako sawa na watoto wengine, kwa hivyo tuwachukue namna walivyo, na sisi kama wazazi tuweze kujitolea ili kuhakikisha kwamba tunakuza watoto ambao wanaweza kujitegemea katika maisha yao. Tutakomea hapo kwa sasa katika awamu hii, lakini tutakaporejea tutakuwa tunazungumza na Richard Mativo pamoja na mwenzake ambaye atakuwa anamsaidia kuweza kusikia vile ambavyo tunazungumza. Atatueleza mengi kuhusiana na tatizo hili na pia atueleze iwapo taifa la Kenya limefikia wapi katika kusaidia watu ambao wana ulemavu huu wa kusikia, na pia baadhi ya maswali mengi tu ambayo hapa mumeyatuma ataweza kuyajibu. Na iwapo una swali lolote ambalo pengine ungependa kujibiwa kuhusiana na hilo, unaweza kututumia kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Tunapumzika kidogo tu, usende mbali, lakini tukirejea kwani tutakuwa na mengi kuhusiana na mada hii yetu ya leo.